Hii ni Habari Kwanza.
Mtazamaji, wafugaji hawa wanaipongeza serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwafikia, hasa kwa kuwasaidia madawa ya kutibu magonjwa mbalimbali ya mifugo yao, huku wakiahidi kuendelea kutimiza wajibu wao wa kuogesha mifugo hii.
Tunaogesha Jumanne na Ijumaa, lakini josho hili lina ng'ombe nyingi sana, na ng'ombe wenyewe wametokana kuwa wengi kwa sababu wanazaliana kwa ajili ya uogeshaji. Isipokuwa kama diwani nimefanya utaratibu sasa, nimeomba kwa watu wa TASAF tuweze kujenga josho lingine katika kijiji cha Idetero. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametoa dawa hizi, wananchi wameitikia kwa mwitiko mkubwa sana na ng'ombe zimekuja nyingi sana.
Tunapoogesha mifugo, maana tunadhibiti uenezaji na usambazaji wa magonjwa ambayo yanasababishwa na kupe, kwa mfano kama ndigana kali au magonjwa ya heart water. Maanake tayari ng'ombe unapoogesha tunapunguza ile spidi ya magonjwa kuataki ile mifugo. Maanake mifugo yetu inapokuwa imeogeshwa, maanake itakuwa na afya nzuri, na kama akipata mimba zitaweza kutoka.
Kaimu afisa wa mifugo wilaya Mufindi Robert Semaganga, yeye anasema zoezi hili ni zoezi endelevu, hivyo amewataka wafugaji kuhakikisha wanaiogesha mifugo yao kama walivyoelekezwa.
Mkakati wa kwanza ni kuhamasisha kwamba wafugaji wote waweze kuleta ng'ombe kuogesha. Huo ndio mkakati wa kwanza. Na yule ambaye hataogesha kwa kweli, kwa sababu hii ni sheria, tutamchukulia hatua. Na hiyo hatua zimeshaanza, baadhi ya watu tumeshawachukulia kwa kuwapa onyo kama ulivyomsikia leo mkuu wetu wa wilaya. Lakini pia tuna changamoto ya baadhi ya majosho kufikiwa na mifugo yetu, kwa sababu tuna mito imezunguka. Kwa hiyo utakuta saa nyingine mifugo yetu inashindwa kufika kule. Lakini tunao mkakati sasa kutengeneza vivuko na kujenga majosho mengine kule maeneo ambapo ng'ombe imekuwa ni changamoto kufika kwenye majosho.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William akizindua zoezi la uogeshaji wa mifugo katika wilaya hii, amesema wafugaji watapata faida kubwa endapo watafuata kanuni za ufugaji ikiwemo kuogesha mifugo yao.
Lazima vile vile tufikirie namna gani tutaboresha mifugo yetu ili iwe na tija zaidi. Hii ni mifugo ya asili, ng'ombe wa asili. Na ng'ombe wetu wa asili huwa wana uzito kati ya kilo 150 hadi kilo 250 katika kipindi cha mwaka moja na nusu hadi miaka mitatu. Lakini ndugu zangu, bado tunaweza tukaibadilisha hii mifugo yetu ikawa bora zaidi kwa kuifanyia kitu kinaitwa kuhawilisha, ili tuwape mbegu nzuri ambayo ndani ya mwaka moja na nusu ng'ombe anakuwa na kilo 400 hadi kilo 600.
Naam, jumla ya ng'ombe 1620, kondoo 220, mbuzi 225 na mbwa 186 wameogeshwa leo, huku ikielezwa kuwa idadi ya kuogesha mifugo imepanda kutoka asilimia 67.2 hadi kufikia asilimia 88, ambapo wafugaji wameendelea kuhimizwa kuogesha mifugo yao ili kufikia malengo ya asilimia 100. Nikiripotia Habari Kwanza kutoka Mufindi, mimi ni Sharom Robati.
Hii ni Habari Kwanza.